Kati ya miaka 2 na 4 wameteketea moto hadi kufa kufuatia mkasa wa moto uliotokea mapema leo katika kijiji cha Maina, eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Juhudi za wakazi kujaribu kudhibiti moto huo hazikufua dafu, huku sasa wakilaumu serikali ya kaunti ya Laikipia kwa kuchelewa kuyakabili majanga. Arnold Adidi anaarifu zaidi.
Ni huzuni katika kijiji hiki cha Maina, eneo la Nyahururu katika kaunti ya Laikipia. Wakazi hapa wakiomboleza vifo vya watoto wawili wenye umri wa kati ya miaka 2 na 4 ambao waliangamia ndani ya nyumba hii wakati moto ulipozuka kwenye makazi jirani mwendo wa saa 7 mchana leo na kuenea kwa kasi, huku wenyeji wakishindwa kuuzima moto huo.
Ni huzuni sana na huzuni kubwa sana ati moto inatokea kijiji cha Maina. Hii ni moto kama ya mara 30 na kila wakati mali inachomeka ya wananchi wa Maina. Tunapoteza mali ya mamilioni ya pesa. Kweli. Watu wetu wanagandamizwa na hii na wanaumia kwa sababu ya moto. Kila wakati tunaambiwa ati zimamoto italetwa Maina.
Wakazi wamedhihirisha hamaki yao kutokana na kile wanasema kuwa ni muda mrefu uliotumiwa na magari ya zimamoto kabla ya kufika katika sehemu hii.
Tunataka zimamoto hapa hapa kwa kambi, tuonange zimamoto hapo inazima moto, lakini si vijana wanakuja wanazima moto wakati wenye moto imeisha, ndio zimamoto inakuja.
Wakazi wa kijiji hiki wanadai kuwa sio mara ya kwanza kwa mkasa wa moto kusababisha maafa na uharibifu wa mali katika eneo la Maina. Kwa sasa wametoa wito kwa gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu kuhakikisha kuwa sehemu hiyo inapata gari la zimamoto.
Juzi wakati nyumba iliweza kuchomeka ingine, tulikuwa na Seneta Kinyua na akaweza kutuahidi atatupea kazi venye tutaenda training ya zimamoto, juu sisi ndio tunasaidianaga huku. So tuliahidiwa zimamoto italetwa huku na hakuna zimamoto imeshawahi kuja.
Wakazi hao pia wanataka mabadiliko katika idara ya kukabili majanga ili kuepuka maafa na pia uharibifu wa mali kupitia mikasa ya moto. Arnold Adidi, TV47.